Saa mmoja, ina maana sisi tunasema ni umpire. Kwa hiyo kuna kwa wawili, mmoja upande mwingine na mmoja upande mwingine.
Hakuna mwamuzi ambaye atakuwa katikati.
Katikati hakuna mmoja katikati. Na mezani kuna mtu anakaa mezani ambaye ndio kamisa, kitu kama hiyo.
Sawa,
Sasa sheria zingine tuseme kwamba kwa mfano labda mpira huu ukiwa mchezaji wa ndani hautakiwi ukuguse kwenye mwili wako.
Sawa, tutarudi kufahamu kuhusiana na sheria hizo, na nikwambie tu mtazamaji wa ITV, kwanza tukuombe radhi, tutakatisha kipindi hiki. Tunapata matangazo mubashara katika ziara ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan huko Morogoro, kisha tutarejea tena hapa.
Shabiby Bomba.
Gairo oye! Mama Samia safi! Asanteni sana. Asante Mheshimiwa Rais. Kwanza tunashukuru sana kwa kusimama hapa. Angalau tulikuwa tunatamani sana ufike kufanya mkutano wa hadhara siku yoyote ambayo utapata nafasi, kwa sababu watu wa Gairo wamekuzoea, kwenye kila kampeni huwa wanakuona wewe. Kweli uongo? Labda tu nisipoteze muda, kama alivyozungumza mkuu wetu wa mkoa, hapa Gairo ziko changamoto lakini nyingi na zilizotekelezwa. Mheshimiwa DC jana alituma kwenye ofisi yako kwa watu wako, lakini mimi nitazungumza chache au nitazungumza zile kubwa kwa sababu nyingi zimeshafanyika. Kwa mfano kama vituo vya afya hela tumeshapata, sekondari. Labda niseme kwa ujumla tu kwamba tuna mwaka jana tulipata bilioni 4 na milioni 200, lakini katika bajeti ya 21 22 ya mwaka huu tumetengewa bilioni 8 na milioni 500 na laki 4 na 30 na shilingi 32. Kwa hiyo ukiangalia tumepata bajeti ya mwaka huu imezidi mara mbili kwa bajeti ya mwaka jana. Kwa hiyo inahusisha hospitali za wilaya, inahusisha na zahanati, umaliziaji wa zahanati na mashule na vitu vingine vyote. Kwa hiyo changamoto nyingi ukiangalia itakwenda kumaliza kabisa hizo changamoto. Na hata kwenye upande wa barabara bajeti yetu inatosha kabisa tuliyoipata ya mwaka huu inakuja kumaliza kabisa haya matatizo ya barabara. Ila kuna shida moja ambayo ni katika barabara ya kwenda Kilindi, ambayo kule ndo kuna kata zetu nyingi za wilaya ya Gairo, na hii barabara ndio inayounganisha Kilindi na mpaka kwenda Handeni, na ndio barabara kuu. Hapo kuna madaraja mawili, kuna daraja la Chakwale na daraja la Nguyami. Daraja yameshafanyiwa mchoro toka mwaka jana, na amekuja katibu mkuu, wamekuja mawaziri wote, wamekuja manaibu waziri wote. Hili tulikuwa tunaomba haya madaraja mawili, walisema wao watachukua yale ya Ifakara ambaye yanatolewa kuja kuyaweka pale. Tunaomba msisitizo ili wamalize ile barabara iweze kuondoka, kwa sababu mwaka jana peke yake imeondoa gari 9 na imeleta vifo karibia vya watu 8. CCM oye! Changamoto nyingine, tuna changamoto ya barabara ya lami. Ile barabara yetu ya lami iliyotengenezwa imebakiza kilomita 1 tuta pale. Huu ni mfereji ambao unazuia maji Gairo nzima, na mfereji huu ukifa basi hizi nyumba zote zinakuwa ndani ya maji.
Hata hii barabara yote inakuwa ndani ya maji. Kwa hiyo tuliweka bajeti ya kuomba TARURA bilioni 1 kwa ajili ya kutengeneza mfereji wa zege ambao unazuia hata ile kituo cha afya kisiende na maji. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hili la haraka sana, hatujapata hizo pesa. Tuliomba hiyo bilioni 1 ili huu mfereji uzuie mafuriko kwa wananchi pamoja na kituo cha afya. Kingine tuliomba hapa Gairo ni katikati, hapa tuliposimama hasa. Kwenda Dodoma ni kilomita 131, kwenda Morogoro ni kilomita 131. Kwa hiyo kunatokea maaccident mengi sana kiasi kwamba kituo cha afya cha Gairo watu wote hata wakipata hapo Kiegea au wakipata huku wote wanakimbilia hapa Gairo. Kwa hiyo kituo cha afya au hospitali ya wilaya inazidiwa sana. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji huduma zile za accident za haraka za emergency ziwepo hapa ili watu wanapopata maaccident humu. Na siku moja nilisema bungeni, jamani, hata mawaziri wanapataga accident. Hata juzi hapo kuna mmoja akapata accident hapa, ibidi tukamhudumie, tukaanze kununua madawa tena. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tupate center maalum ya kuwa na sehemu ya kama vile ya Tumbi kwa ajili ya kusaidia barabara hii kipande hiki cha Morogoro Dodoma. Kingine, eneo hili kunatokea sana mambo ya moto, hasa magari yanaungua barabarani, nyumba zinaungua, magari katika ikanda hii kuanzia Kibaigwa mpaka huku maeneo ya Kiegea, Dumila. Kwa hiyo panakuwa hamna msaada wote. Kwa hiyo tungepata zimamoto ambaye ikae hapa Gairo kwa ajili ya kusaidia katika maeneo haya ya main road. Mimi mama nisikuchoshe, mengine sisi tumechaguliwa kuwa wabunge, tunayaomba wenyewe huko huko bungeni, na pesa nyingi mwaka huu umeleta, tutaomba wenyewe, tutapambana wenyewe. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Mbunge, nashukuru sana. Ndugu zangu wa Gairo, pamoja na changamoto alizozisema Mheshimiwa Mbunge, lakini nina taarifa kwamba hapa Gairo hakuna gereza wala hakuna mahakama ya wilaya. Sasa nina mawaziri hapa, mmoja wa Katiba na Sheria atajibu lile la mahakama ya wilaya, lakini na mwingine atasema lile habari ya gereza la wilaya hapa Gairo. Naomba niwakaribishe. Waziri wa Mambo ya Ndani, wewe ni gereza. Wananchi wazuri hawa wanasema wakosaji wapo, lakini gereza wanakwenda mbali mno, huko Kilosa huko kufuatia huduma.
Gairo oye! Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais, niseme tu kwamba ni kweli hakuna gereza hapa Gairo, lakini wananchi hawapendi sana magereza. Lakini Mheshimiwa Rais, nataka nikuhakikishie kwamba ni kweli wanapata shida, kwa sababu gereza ni huduma kama zilivyo huduma nyingine. Ni lazima kila wilaya ile iwe na gereza. Mheshimiwa Rais, nikiri na nipokee kwako maelekezo kwamba lazima tuanzishe mpango mkakati wa kuhakikisha kwamba tunajenga gereza hapa Gairo. Nafahamu pia kwamba hakuna hata gari la polisi. Nataka niwahakikishie, nitajaribu kwenda kuangalia kilichopo tuweze kutatua hili tatizo la ukosefu wa gari la polisi. Lililopo ni bovu na najua kwamba lilipata ajali, lakini Mheshimiwa Rais, nitajitahidi tutafute kokote kule ambako itapatikana wapate gari angalau litakaowasaidia katika kipindi hiki. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.
Nakushukuru sana waziri. Waziri wa Katiba na Sheria. Hii ndo raha ya kusafiri na mawaziri ndugu zangu. Na waziri ambaye hafanyi kazi mtamuona hapa hapa. Anayefanya kazi mtamuona akijibu. Si ndio? Haya, waziri wa Katiba na Sheria.
Gairo oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mwaomi, Mwawagima, Msindavihi, Mmona Mai, Mai Diewe Keja. Fiswamu. Mheshimiwa Rais, kwa Gairo hapa Maagizo yako yamekamilika. Hapa ni nyumbani, mwendo si mrefu ndio kwa babu yangu Palamagamba. Sasa niwahakikishie pana eka 1.1 ya kujenga mahakama. Hili limo katika mpango wa miaka 5 wa ujenzi wa mahakama hizi mpya. Lakini maadamu mmemuomba mama, basi mimi niahidi tutalirudisha lianze mapema ili Gairo ipate mahakama ya wilaya. Na leo hii nitawasiliana na mtendaji mkuu wa mahakama ili tuharakishe hapa Gairo ile mahakama ya wilaya ilikuwa ianze baada ya miaka 2, tuone jinsi ya kuileta mapema ili mpate mahakama ya wilaya kama ambavyo Mheshimiwa Rais imempendeza iwe. Gairo oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mahakama ya Gairo oye! Kwimageni Lugano.
Asante Mheshimiwa. Ndugu zangu, pamoja na hayo, mkononi kwangu naambiwa kwamba wilaya ya Gairo ni wilaya ambayo vyanzo vyake vya mapato ni finyu. Lakini nikitizama mkusanyiko huu hapa, na wengi wenu ni wafanya biashara wajasiriamali ndogo ndogo, nadhani kuna mapato ambayo wilaya haikusanyi. Kama ingekuwa inakusanya vizuri, basi kungekuwa na vyanzo vizuri vya mapato. Lakini nimeambiwa kwamba wilaya ina jitihada sasa ya kwenda kujenga stendi pamoja na soko ili wafanya biashara waingie na mapato yakusanywe. Lakini nimeangalia vizuri gharama za stendi na gharama za soko kidogo zimenipa wasiwasi. Tutakwenda kuzifanyia kazi pamoja na TAMISEMI. Tukisha kujiridhisha hiyo fedha tutaileta Gairo mpate stendi, lakini mpate soko pia. Lakini nyingine niliyoambiwa ni hiyo barabara ambayo Mheshimiwa mbunge ameisema, na taarifa kwamba barabara hii imeshafanyiwa upembuzi yakinifu, lililobaki ni kutoa fedha ijengwe kwa kiwango cha lami. Tutakwenda kujipekua tuone kama tunaweza kuharakisha, kama sio mwaka huu basi mwakani, lakini niwaahidi kwamba hii barabara tutakwenda kuijenga kwa kiwango cha lami. Lakini swala la madaraja tutalisukuma yaanze mapema, kwa sababu ni vyema kuwa na madaraja madhubuti hata kama barabara haina lami, lakini madaraja yawe madhubuti. Kwa hiyo swala la madaraja tutakwenda kulisukuma ije mapema. Changamoto nyingine niliyopewa ni suala la umeme kukatika katika. Sasa hili ni suala ambalo umeme umetoka mbali, kwa hiyo kufika hapa umepungua nguvu. Tatizo lenu sawa na tatizo la Kibaigwa. Tutaangalia nini cha kufanya hapo katikati ili umeme unaokwenda Kibaigwa na unaokuja hapa uwe na nguvu ile inayotakiwa. Wafanya biashara mfanye biashara zenu kwa vizuri na kwa uhakika. Lakini nyingine nimeambiwa Gairo kuna upungufu wa walimu, ambalo hili ni suala la taifa zima. Karibuni hivi tumetangaza ajira za walimu 6,000. Wakiajiriwa hao tutawagawa wilaya mbalimbali Tanzania. Tutakwenda kupunguza. Sasa hivi nimeambiwa kuna walimu 56 wa sayansi wanahitajika Gairo. Kwa hiyo baada ya ajira hii tutakwenda kupunguza angalau upungufu usiwe mkubwa sana. Swala jingine nimeambiwa ni gharama za maji. Maji oye! Nimeambiwa Gairo mnalipa gharama kubwa za maji. Lakini hii ni kutokana na kwamba chanzo kilichopatikana sasa hivi cha maji, maji yanayotoka ni ya chumvi, na inabidi watumie gharama kubwa kutoa chumvi kufanya maji yawe ya kawaida, na ndiyo maana gharama imepanda juu. Lakini pamoja na hayo, na kwenda kukaa na waziri mwenye sekta pamoja na EWURA wanaoangalia bei za huduma za maji na huduma nyingine za umeme, Waje waangalie uhalisia wa bei ya maji Gairo. Lakini pamoja na hilo, serikali na Wizara ya Maji tumehangaika kutafuta chanzo chingine na tumepata chanzo pale Mto Chongowe, na maji yale tumeyajaribu, hatujaona kwamba yana chumvi. Kwa jitihada tunayokwenda kuifanya ni kutoa maji kwenye mto ule na kuyasambaza, kuyasafisha na kuyasambaza kwa wananchi. Tuna hakika tukiweza kufanya hilo, gharama ya maji nayo itakwenda chini, kwa sababu maji ya mtoni pale yenyewe hayana chumvi ya kutumia gharama kubwa kuyasafisha. Ndugu zangu, pamoja na yote haya, niwahakikishie tu kwamba serikali yenu tutaendelea kutumikia wananchi katika zile huduma muhimu tulizozitoa kwenye ilani ya uchaguzi. Masuala ya elimu, tutaendelea na elimu bila malipo, tutaendelea na ujenzi wa miundombinu ya elimu msingi na sekondari, lakini hata vyuo vikuu. Lakini pamoja na hayo, tutaendelea kusambaza umeme vijijini. Sasa hivi wakandarasi wako kwenye site huko kupeleka kwenye vijiji, lakini bado tuna kazi kubwa ya TANESCO kusambaza umeme unaofika vijijini utumike kwenye taasisi na utumike majumbani. Kwa hiyo tunakwenda kuwapa nguvu TANESCO sasa waweze kuunganisha umeme kwenye taasisi na majumbani. Lakini pia tumezungumza swala la maji. Ndugu zangu, mimi ni mama na nilisema ile wakati wa kampeni, inanisumbua kuona wanawake wanahangaika kutafuta maji. Kwa utahangaika jinsi tunavyoweza kuhakikisha maji yanapatikana. Swala jingine ni afya, hili nalo halina mbadala. Tutakwenda kufanya yote tunayoweza kuhakikisha hospitali za wilaya, za mikoa, vituo vya afya na zahanati zinakwenda kumalizwa. Nadhani kwenye bajeti hii tuliyomaliza juzi, wabunge wametoa kiasi kikubwa cha fedha kwa nchi nzima kumalizia maboma ya vituo vya afya na zahanati. Kwa hiyo tutakwenda kuhakikisha hiyo fedha inapatikana ili zahanati zetu na maboma yaweze kujengwa. Ndugu zangu, kusimama kwangu leo sio ziara, ni kusalimiana. Nitakuja kama nilivyokuja kwenye kampeni. Nitakuja Gairo nifanye ziara katika wilaya ili niweze kuona changamoto nyingine zaidi na tuone jinsi tutakavyoweza kuziondoa. Kwa hiyo leo hapa nimesimama tusalimiane, mnione niwaone, niwashukuru kwa kazi nzuri mlioifanya mwaka jana mwezi wa 10 ya kurudisha Chama cha Mapinduzi kwenye madaraka ili tuendelee na kazi ya kuleta maendeleo kwa wananchi. Kwa hiyo nawashukuru sana, lakini kama nilivyosema nitakuja kwenye ziara maalumu kuja kushukuru wananchi kule katika maeneo yao. Baada ya kusema hayo, nishukuru sana. Toka jana niko ndani ya mkoa wa Morogoro, lakini ziara yangu imekwenda vizuri sana. Nilikuwa na mkutano leo na maaskofu, mkutano mkuu wa Jumuiya ya Wakristo Tanzania. Nimewaacha mkutano unaenda vizuri, nimewafungulia, tumemaliza vizuri. Sasa narudi kuwajibika kwenye majukumu mengine. Kwa hiyo nikiwa namalizia hapa Gairo, niwashukuru sana sana viongozi wa mkoa, mkuu wa mkoa, kamati za ulinzi na usalama, viongozi wa chama mkoa na wilaya zote, na wengine wote, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wakuu wa wilaya. Ziara ilikuwa nzuri, tumekwenda salama, tumemaliza vizuri. Sasa najua nitawaagia hapa. Nawashukuru sana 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 kwa ziara nzuri. Niwaahidi tu kwamba nitafanya ziara yenyewe katika mkoa. Nimeanza Mwanza, najipanga kuzunguka kwenye mikoa mimi na wasaidizi wangu. Kwa hiyo tutawaarifu lini tunakuja. Ndugu zangu wa Gairo, Mungu awabariki. Muendelee na kazi zenu, na niwaage kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Twende tukafanye kazi kwa maendeleo ya taifa letu. Asanteni sana. Haya, kwaherini, kwaherini, Mungu awabariki. Asanteni sana, asanteni sana. Asante sana.
Tanzania juu juu, rais wetu yuko juu. Tuna imani nawe, rais wetu, mchapa kazi sana, shika jembe twende, Mama Samia, mama rais wetu, oh, rais wetu, yeah, mchapa kazi, oh,
Sifa yake mpole, mnyenyekevu, mchapa kazi hodari. Aha. Mwana mama shupavu, mwenye upendo, Samia Komando. Yeah. Amepokea kijiti, shaka hatuna, Tanzania mpya yaja. Amenia kutuvusha tufike kule tunapopatazamia. Kazi inaendelea kujenga uchumi wa Tanzania. Awamu ya sita hatulali.
Kuwa wa kwanza kupata habari za kila aina kupitia chaneli yetu ya YouTube ITV Tanzania. Cha kufanya, ingia YouTube halafu tafuta chaneli yetu ITV Tanzania. Usisahau kubonyeza subscribe ili uweze kuunganishwa nasi kwa taarifa zetu zote. Kumbuka pia kuruhusu notification ili ujulishwe kila wakati tunapoweka taarifa mpya. ITV Tanzania, njia pekee ya kuhakikisha hupitwi na habari yoyote.
Nukuu ya Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Tuliamua kwamba twende na ulimwengu unavyokwenda, tuchanje. Na tuchanje kwa hiari. Tanzania anayetaka atachanja, asiyetaka atajisikiliza nafsi yake. Mpaka atakapotaka kuchanja basi atachanja. Kwa hiyo tumesema kwanza tuchanje. Na tumeamua hivyo kwa sababu gani? Watanzania wengi ambao ni wafanya biashara wameshakwenda kuchanja. Wametoka nje ya nchi na wamekwenda kuchanja. Wengine wamechanja Dubai, wengine wamechanja Afrika Kusini, wengine wamechanja wapi, huko wanakokwenda wamechanja. Na wako hapa wanakwenda vizuri, wanakwenda na shughuli zao. Kwa hiyo tukasema chanjo sasa itakuwa si lazima, ni hiari ya mtu. Lakini tukakubaliana kwamba international community tuziruhusu zilete chanjo zao, wakishirikiana na wizara yetu ya afya na wataalamu, zipokewe, ziwekwe, zichanjwe chini ya usimamizi wa wataalamu wao na wetu, halafu wakimaliza hiyo process iwe imemalizika.